Ndio maana ile maneno kwamba ahsin ila nas tastabid qulubahu, wafanyie watu wema utazifanya tumwa nyoyo zao. Unataka kuwafanya watu watumwa, wewe wafanyie ihsani. Ndio mtu mmoja anakwenda hotelini anataka kulipa, mbona ushalipiwa? Ushalipiwa na nani? Na yule ustadhi. Mara kana tena kala shalipiwa, mpaka anaogopa, wewe utanilipiaje bwana wewe? Kwani una wasiwasi gani? Hii ni katika yale ambayo kama huleta nini mahaba baina almuslimin. Kwa hiyo mke wako mara umemletea kijijora, vijana ni salafi, yani spidi jiwekee taratibu. Kirudi nyumbani huna kikubwa, chukua peremende. Huna kikubwa kabisa, yani hela yako kwamba hii nikitoa hii sipandi daladala, lakini kuna chenchi 200 inabakia. Hii pipi kwa mke wangu, kachukue pipi nenda nayo, mfumbishe macho tu, fumba macho, geuka huku, geuka huku, 1 2 3, fungua. Pipi mashaallah, inamkuza maanawiyat. Pipi ya 150, pipi ya 200. Sikwambii umemletea kijora, umemletea kitenge, umemletea kitu gani, jilbab, umemletea abaya, umemnunulia niqab. Inakuwa ni nuru na ala nur. Tulaibuha, hili lipatikane kwako wewe mwanamme, watulaibu, na yeye kadhalika akufanyia upumbao wa halali, anapata nguvu na yeye atakusinga. Unajua kusingwa wewe? Wajua? Hujui? Inshallah utajua hivi karibuni. Utanyoshewa kanzo vizuri, utatandikiwa, utawekewa yasmini, utawekewa vilua, utawekewa mauaridi, harufu nzuri chumbani, kwa sababu unamtia moyo. Yeye anaona kwamba unamdai, ndivyo anavyoona, unamdai. Kwa hiyo akipatikana haya pande mbili, inakuwa ni nuru na ala nur katika nyumba hiyo. Tulaibuha wa tulaibuk, kila mmoja atengeneze saada ya mwenzake. Mume atengeneze saada ya mwanamke na mwanamke atengeneze saada ya mwanamume. Kusiwe na suala la al-anania na ubinafsi.